Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa na rafiki yake, ni marafiki walioshibana vipenzi, wanaswali pamoja msikitini, wanafanya ibada, kila mambo yao yote wanashirikiana pamoja. Huyu mmoja katika wale wawili, mmojawapo ikawa hali yake kidogo ya kimaisha si hali nzuri, yaani inaweza ikapita siku au ukapita mchana mzima, ikawa huyu mmoja hajapata chochote, yani hajapata riziki ya aina yoyote. Siku moja hawa marafiki, huyu ambaye ana uwezo na huyu ambaye hana uwezo, huyu ambaye hana uwezo kaamka siku hiyo, lakini asubuhi ikawa nyumbani hakuna chochote. Akaendelea kuwa na subira. Mchana imepita hamna kitu, hakuna chakula chochote, mpaka inafika muda wa swala ya Isha, anakwenda kuswali. Mke wake akamwambia, nenda kaongee na rafiki yako umweleze hali tuliyokuwa nayo hapa, angalau yeye anaweza ikawa ni sababu kutujalia chochote tukapata cha kuweza kujistiri tukala usiku huu wa leo. Bwana yule akamwambia mke wake sawa. Bwana akatoka akajiandaa, amekwenda kuswali swala ya Isha. Wanafika msikitini, wanaswali pamoja, wanamaliza. Yule bwana akawa ni mzito kumwambia sahiba wake, kumwambia rafiki yake yale aliyokuwa nayo, kwa bwana, ndugu yangu, tunaongea mchana kutwa tunazungumza, lakini mwenzako nyumbani mpaka sasa hivi hakuna chochote. Bwana yule akarudi mpaka nyumbani, akaulizwa na mke wake, vipi, umempa habari rafiki yako swali ilikuwepo atusaidie? Akasema nafsi yangu imeshindwa. Akasema hapana, yule ni rafiki yako, ni lazima atakuelewa. Naomba fanya haraka, nenda kakutana naye uongee naye. Yule bwana akatoka akaenda kwa yule bwana. Kufika anabisha hodi nyumbani pale, mfunguaji wa mlango akafungua mke wa yule jamaa yake, sahiba wake, ambaye mwenye nafasi ya kimaisha. Kusikia sauti, wewe nani? Mimi fulani. Anamfahamu, akafungua mlango. Yule bwana akaingia ndani, akakaribishwa. Yaani anashindwa kufunguka kwa mwenzake kumweleza nimwambie kitu gani, lakini walabibu bilisharati yafahamu. Kuna watu Allah akawapa upeo, unaweza ukaongea na mtu kwamba huyu nilikuwa naye mimi msikitini, tumeongea tumemalizana, swala hii tumemaliza sasa hivi, na swala ya Isha, baada ya swala Isha ni wakati wa